Anauliza muulizaji, naye ni mwanamke, kwa kusema kwamba yeye ameolewa, lakini mahari yake mpaka sasa wazee wake hakumtajia chochote kuhusu mahari yake wala hayajui, na sasa ana mtoto mmoja wa kiume, lakini akidai kuuliza vile anaambiwa kwamba mahari yake ilikuwa ni kutengenezewa passport ya uraia wa nchi ile ambayo anakwenda na mumewe. Kwa hivyo hakuna mahari yoyote anayojua zaidi ya kuambiwa hivyo, naye hakuridhia na hilo kwa sababu hakuambiwa tokea mwanzo. Je, nini hukumu katika swala hili? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Hadha yu'tabaru naw'an min adh-dhulmi fi al-asas. Jawabu ni kwamba hivi na hali hii inazingatiwa kuwa ni sehemu katika dhulma kwa mujibu wa msingi wa jambo lilivyo. Lianna al-mahra haqqu al-mar'a, kwa sababu mahari ni haki ya mwanamke. Mwanamke anapoolewa yale mahari ni haki yake. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala, wa atu an-nisaa saduqatihinna nihla. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wapeni wanawake mahari yao nihlatan, hali ya kuwa ni zawadi kwao. Kwa hivyo mahari ni haki ya mwanamke. Walidhalika yajibu ala walii al-amri an yukhbira ibnatahu bal wa alayhi an yastashiraha fi al-mahr aidan kama yastashiruha fi qabuli zawji ay qabuli zawaji min rajulin khatabaha. Na wajibu kisheria ni kwamba mzazi anawajibika kumshauri binti yake kuhusu hata mahari vile vile, kama vile ambavyo anamshauri kuhusu mwanamme aliyemposa, kwamba anamuuliza umekubali, unaonaje kuhusu fulani. Vile vile katika mahari anatakiwa amuulize kwamba amekubali au ana rai gani kuhusu mahari. Haya makosa wanafanya wazee wengi kiasi ambacho imekuwa ni kama jambo la ada kuwa mwanamke au binti hashauriwi kuhusu swala la mahari, wanafanya watakavyo wao wazazi, binti muhimu kwamba aolewe tu, lakini hilo ni kosa kisheria na ni dhulma. Ala kulli hal, kutokana na hali hii katika swala hili lililoulizwa, mithali mwanamke hakudhihirisha kukataa kuolewa, kwa maana alikubali kuolewa, ile kukubali yake dhahiri yake ni kwamba amekubali, kwa sababu aliulizwa na akasema amekubali. Kwa hiyo inabakia kwamba kule kukataa kwake sasa ni shubha, ni jambo ambalo halijathibitishwa kwa ushahidi kamili wakati ule ambapo ndoa ilikuwa inafungwa, kwa sababu ingelikuwa hajataka basi ilikuwa abainishe tokea mwanzo kwamba hajataka kabla hata mume kumwingilia. Lakini midhali kwamba alikubali, basi kwake itakuwa imesihi hiyo ndoa. Na vile vile sababu nyingine ya kusihi ndoa katika hali kama hiyo ishatokezea tayari ni swala zima la kwamba passport aliyoipata pia ni sehemu katika manufaa, japokuwa mume alikuwa ana wajibu wa kutoa ile passport kwa ajili ya kumchukua mkewe, kwa sababu hata kama ingekuwa si mahari ingemlazimu kumchukua mkewe akaishi naye katika nchi ambayo yeye anaishi, au yeye mume aje kuishi na mwanamke katika nchi ambayo anaishi mwanamke. Kwa bila shaka ni sehemu katika wajibu aliyofanya. Kwa hivyo kutokana na hayo yote, ikiwa mke anaona mpaka sasa kwamba hakutendewa haki katika manufaa hayo na anataka kudai sehemu katika mahari yake, basi azungumze na mumewe ikiwa anahisi kwamba kufanya hivyo kwake itakuwa ni kheri kwa mujibu wa maisha anayoishi yeye na mumewe na hali yake ilivyo. Ikiwa anaona kwamba hajaridhika, basi amwambie kwamba hakuridhika, lakini juu ya hayo, kama anataka kitu fulani katika sehemu, basi amwambie kwa nia njema, si kwa nia ya kutaka kuvunja ndoa. Midhali kwamba alikubali wakati wa kuolewa, basi huyo mke ni mkewe na mume ni mumewe, wala hakuna uharamu baina yao. Midhali walii alikubali mahari yale, na bila shaka huenda kuna vitu walificha katika maelezo, Hakumwambia, lakini imetumika katika maslaha ya binti huyo huyo. Kwa hivyo aweke nia njema kwa wazee wake na pia nia njema kwa mumewe, na wala kudai hakuna ulazima wala umuhimu wowote, midhali maisha yao yanakwenda vizuri na mume akiwa ni mwema, basi hakuna haja ya kudai hayo, akalie kimya midhali yametimia katika njia ambayo wazazi waliridhika, na yeye mzazi ndiye alikuwa ni walii. Kwa hivyo asifanye tabu yoyote mke huyo kwa mumewe, hiyo ni kheri kwake. Wallahu ta'ala a'lam.